Katika habari nyingine, polisi nchini DRC wamezima maandamano yaliyoandaliwa na vijana wanaharakati wa Lucha wakishirikiana na vyama vingine vya siasa kupinga uteuzi wa kiongozi wa tume ya uchaguzi ya CENI. Kujua mengi zaidi, tuungane na mwandishi wetu Austere Malivika kutuarifu zaidi.
Polisi hapa katika mji wa Goma imezuia maandamano ya wafuasi wa vyama vya upinzani, mashirika ya kiraia, kundi la wanaharakati wa Lucha na vikundi vingine vilivyokuwa vikiandamana kupinga kiongozi mpya wa tume huru ya uchaguzi Bwana Ronsard Malonda.
Ndio pale kumutinga na watu biko pale watemonje wakanishusha pale ku hospital wakanitunza na njoo hivi mpaka sasa ningali marche parce que tuko na besoin ule mtu wa mtoshi.
Polisi wameshika vijana wanaharakati wa Lucha zaidi ya 30 ambao walikuwa mstari wa mbele katika maandamano.
Hatogope polisi kwa maana hata kama wanatufunga hatogope, kwa maana tunakuwa katika haki. Ndio kwa maana tunasema sisi tutalala hapa, hata kama wanafunga wengine, sisi tutabaki hapa.
Waandamanaji wasema wanataka mabadiliko kwa ngazi zote, hasa katika tume huru ya uchaguzi ambayo imekuwa ikilalamikia kwa kuharibu demokrasia ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Shie tulingelo kubarabara, tunasema tunakatala ule président wa CENI mwenye Kabila na majorité yake nataka kututilia juu tunaona tena akatia ule président wa CENI ile ni bwizi yenye anapenda 2023. Sasa population yo peke batu wanajigomboaka, njo tulipenda twande tujigomboe mbele ya wakati, tuanje tumusambaze yeye na groupe yake yote.
Tutapigana vita, kama watakufa anakufa, watafungiwa anafungiwa, lakini tuhakikishi kama huyu mwanasema tu anatafuta tuletea njoo president wa CENI, tunakatala na tutaendelesha kukatala tu. Si hatupendi tena unyanyasi Mkongo.
Maandamano haya pia yalifanyika jana mjini Beni ambako wanaharakati wa Lucha waliandamana hadi ofisi ya meya wakiomba kiongozi wa tume huru ya uchaguzi Bwana Malonda kuondolewa kwenye kiti chake, kwani alishiriki katika kuharibu kura za wananchi katika uchaguzi wa urais wa ubunge uliopita mwaka jana.
Mtu ambaye anaweza simamia CENI inaomba ikuwe mtu wa kawaida, mtu ambaye iko na nia ya kusaidia demokrasia iende mbele. Tunakatala kutia bwana Ronsard Malonda pale kwa sababu ametumika na Corneille Nangaa na alitumika ndani ya uchaguzi ya 2018 ambayo ilikuwa uchaguzi yenyewe haikupendeza raia.
Waandamanaji kwa upande wao wanasema kwamba wataendelea kuandamana wakihakikisha kwamba dukuduku zao zinasikika. Miongoni mwao wakisema kwamba wanaandamana kuomba kiongozi mpya wa tume huru ya uchaguzi aweze kuondoka, kwa sababu tume huru ya uchaguzi ndio imekuwa ikihujumu swala la udemokrasia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakishutumu viongozi wa tume huru ya uchaguzi kuendesha wizi wa kura kila mara na kuwatangaza watu ambao wananchi hawakuchaguliwa. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.